Jumla ya barabara zenye thamani ya shilingi bilioni 567 zimeletwa mkoani Kigoma na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo jumla ya kilomita 420 zitajengwa na hadi sasa hivi kilomita zaidi ya 100 zimeshakamilika na nyingine zinaendelea kujengwa. Kama mlivyoona miradi ilivyoanzia kule kutoka Kasilambwa mpaka Chagu, kilomita 36 ziko vizuri, zinakaribia kuisha. Kuanzia pale Malagarasi hadi Uvinza kilomita 51.1. Nadhani nimeona kandarasi wanaendelea vizuri. Nadhani nimeona kuanzia pale Manyovu hadi Kasulu kilomita 68.2. Nadhani nimeona zinaendelea vizuri, ambapo mkandarasi pale ZCC kutoka China anajenga kwa shilingi milioni 76.2. Na barabara nyingine inaanzia pale inaitwa Kanyani, nadhani mlipaona sehemu inaitwa Kanyani, inapita nje ya Kasulu kwa sababu Kasulu tayari barabara ya lami ipo, inatokea mbele Kijama inaendelea mpaka sehemu inaitwa Mvugwe kilomita 70.5. Anafanya kazi hiyo mkandarasi kwa shilingi milioni 83.7. Baada ya pale kuna mkandarasi mwingine anaanzia pale sasa kuanzia Mvugwe hadi Nduta Junction, huyo mkandarasi Steko anaanzia pale jumla kilomita 59.35 zinajengwa kwa shilingi bilioni 84.7, ambapo katika kuanzia pale Mvugwe hadi Nduta kuna daraja kubwa maarufu la Malagarasi, mto nadhani mnaofahamu mto maarufu katika mkoa wetu wa Kigoma, mto Malagarasi, utapita hapo, kutakuwa na daraja kubwa itakalojengwa, nadhani mlichukua, mliona picha. Na ukitoka Nduta sasa ndio unakuja mpaka hapa tulipo na utaenda mpaka mwisho wa mradi huu ambapo ni Kabingo, na kule kuna miradi mingine ambayo tayari tumeshaunganisha mpaka na mkoa wa Kagera. Kote ni lami tupu, na kutoka hapa mpaka Mwanza sasa hivi ni lami tupu. Na mkandarasi anayefanya hapa nadhani nimeshamueleza ni nani. Na katika miradi hii vile vile tuna miradi ya bakshishi inaitwa complementary projects. Jumla ya shilingi bilioni 23 zitatumika kugharamia miradi ya ziada complementary project au miradi ya bakshishi, ambapo baadhi ya maeneo yatafaidika kupata vituo vya afya, yatafaidika kupata ukarabati wa hospitali, watajengewa shule, masoko pamoja na stendi. Maeneo ambayo yatafaidika na mradi huu ni pamoja na halmashauri ya wilaya ya Buhigwe, eneo la Buhigwe penyewe pamoja na Manyovu, alafu kuna eneo la Kasulu mjini, eneo la Makere ambako watajengwa kituo cha afya, pamoja na wilaya ya Kibondo ambako itapata ukarabati wa stendi pamoja na hospitali ya wilaya. Hiyo ilikuwa ni miradi ya bakshishi. Katika mradi huu vile vile kuna shilingi bilioni 93 zimetengwa kwa ajili ya kujenga kituo cha pamoja cha mpakani. Nadhani mlipata nafasi ya kufika kule mpakani Manyovu. Itajengwa kituo cha pamoja cha mpakani, kwa Kiingereza tunakiita OSBP, yani One Stop Border Post, ambapo kitahudumia nchi ya Burundi na Tanzania. Hayo ndio yatakayofanyika katika miradi hii na ndio tulioletewa na Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Kigoma. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, ametuletea miradi mbalimbali ya usanifu. Tuna miradi ipatayo 9 ya usanifu, ikiwa ni pamoja na mradi mmoja wa uboreshaji wa kiwanja cha ndege cha Kigoma. Katika uboreshaji wa kiwanja cha ndege cha Kigoma litajengwa jengo jipya la abiria, litajengwa sehemu ya kupaki ndege yani apron, tutajenga barabara ambazo zinaingia airport, access road kwenye airport, pamoja na kupaki magari ya passengers na wale ambao wanapokea abiria. Vile vile tutajenga control tower mpya, na vile vile kutakuwa na ujenzi wa ofisi ya fire, kutakuwa na ujenzi wa kituo kidogo cha kupozea umeme pamoja na uzio, airport yote itakuwa uzito. Alafu sasa katika maboresho hayo ile njia ya kuruka na kutua itawekwa vile taa tunaita ground lights, ambapo sasa tutaweza kuwa tunatua na kuruka mkoa wa Kigoma wakati wa usiku. Mkandarasi yupo site anamalizia mobilization aanze kazi. Kuna miradi kadhaa ipatayo 8-9 ya usanifu. Tuna usanifu daraja la Malagarasi analifanya Howard Humphrey, na tunatarajia wakati wote ataleta design ya mwisho.
Vile vile tuna uboreshaji wa design ya kutoka Mishamo kuja mpaka Uvinza, Kanyani, amini Kibaoni Kanyani, halafu inaruka inakuja kuanzia Kichananga hadi Mabamba. Kuna mkandarasi anaitwa Shell Engineering anafanya design hiyo. Alafu tuna usanifu wa barabara ambayo inaanzia Kalela Munzenze hadi Janda kilomita 57.3, anafanya mkandarasi anaitwa EG Engineering. Alafu tuna mkandarasi mwingine anaanzia pale Buhigwe anaenda mpaka Muyama, Kilelema Muyama hadi Kitundu kilomita 120, anafanya mkandarasi mwingine anaitwa MV Consulting. Vile vile katika mto Malagarasi kule unakoanzia unapita sehemu inaitwa Kilelema. Pale Kilelema tunafanya usanifu wa daraja, na nilipenda tu nitoe taarifa, bahati nzuri au bahati mbaya sana ni kwamba daraja hilo hapo hapo itapita reli ya SGR kwenda Burundi. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya sasa hivi tunawasiliana na wenzetu wa TRC ili tuweze kujenga daraja ambalo litakuwa ni multi deck. Nadhani itakuwa daraja la kwanza Tanzania ambalo treni inapita chini, magari yanapita juu, au magari yanapita chini na treni inapita juu, SGR ikienda Burundi. Vivyo tunaendelea na usanifu wa miradi ya complementary. Wakandarasi washauri kutoka Beza, kutoka Sira na Afrisa wanaendelea na usanifu wa miradi ya nyongeza ambayo iko kwenye hatua ya mwisho, itatangazwa na mkandarasi akipatikana itajengwa. Hiyo ndio miradi ambayo kwa kweli tunashukuru sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tuletea mkoani Kigoma. Kama Kigoma ile ya zamani ya miaka 10 iliyopita ambapo nadhani picha nyingi zilikuwa zinapita kwenye mtandao, unaonekana mabasi yanatoka Kigoma watu wana vumbi. Sasa vumbi haipo, mama ametufuta vumbi.
Sawa. Mimi nataka kufahamu kwamba ni namna gani umejipanga katika usimamizi, katika utekelezaji wa haraka, hasa katika maeneo ambayo yana changamoto, kwa mfano kama kandarasi hawajafikisha vifaa kwa wakati na kadhalika. Lakini pili, nataka ututajie maeneo specific ambayo nje ya Kigoma watakuwa wananufaika na muunganiko wa hizi barabara.
Kwanza sisi timu yetu ya TANROADS tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba tunamsaidia wakandarasi wote tulionao hapa zaidi ya 9 kwamba wanahakikisha kwamba kazi zao wanazifanya ili ziweze kuisha kwa wakati uliopangwa. Na miradi hii itakapokwisha kutakuwa na faida kubwa sana. Barabara itafunguliwa, kwa hiyo fursa ziko nyingi Kigoma. Kwa hiyo natoa wito watu mje mwekeze Kigoma sasa. Kigoma imefunguka. Fursa zipo nyingi, tuna Lake Tanganyika hapa, kuna nchi jirani ya Kongo, kuna nchi jirani ya Burundi, zote hizo zinafanya biashara na Kigoma. Sasa hivi kutakuwa na dry port pale Katosho Kigoma, itafunguliwa hivi karibuni. Kwa hiyo zote ni fursa hizo sasa. Kigoma imefunguka. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutufungukia mkoa wa Kigoma.
Mhandisi, labda nataka nikuulize swali tu na tusaidie, kama unazo takwimu za kutuambia ndani ya miaka miwili hii mama amegawa bilioni ngapi kwa jumla ya Kigoma katika miradi yote 9. Alafu kingine, jana wakati tunatembea ziara tumeona wakandarasi hao loti moja mpaka loti 4 wanashindana sana kufanya kazi, lakini mmoja consultant anasema kama analegalega. Neno lako kwa mkandarasi analegalega, wenzio wanamshinda.
Hali ambayo inaonekana ni kwamba mkandarasi ule anayefanya kipande cha kutoka pale Manyovu kuja hadi Kasulu kwamba anaonekana anakwenda taratibu, lakini kiukweli si hivyo. Yule amepambana na changamoto. Changamoto ya kwanza amepambana nayo, kuna mlima wa Heru. Nadhani mliona ule mlima umekatwa. Nadhani milima ya namna ile ni miwili tu Tanzania, kule Njombe na pale tu. Kukata ule mlima sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Alafu kulikuwa na maagizo maalum ambayo yalitolewa kwamba yeye aanzie kazi Kasulu mjini. Kwa hiyo muda mwingi ameutumia kufanya hizo kazi. Ndio maana maeneo mengine yanaonekana kule hajashika, lakini sasa ameshayamaliza na sasa mvua imeisha, mtaona vumbi lake. Hilo tutalifanya, tutalisimamia kwa karibu, tutahakikisha kwamba sasa watu wataona kwamba kazi inafanyika.
Bilioni iliyotengwa kwa miaka miwili na rais.
Katika hii miaka miwili nadhani nimeeleza kwamba jumla ya shilingi bilioni 567 zote wamezibajeti katika mkoa wa Kigoma na zinakuja kwa wakati. Kwa hiyo mama analeta fedha kwa wakati, miradi inaendelea vizuri. Na za consultants peke yake tumepata almost bilioni 2.8 za consultants. Hizi consultants ambazo tunazofanya za kusanifu miradi mbalimbali katika mkoa wa Kigoma, na zenyewe zipo na zinakuja kwa wakati. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri.
Nataka nikusaidie tena, nimerudia mara ya pili. Kama una takwimu rasmi ya vijana ambao wamenufaika kwa maana ya ajira, lakini pia na huduma nyingine za kijamii ambazo zimepatikana kupitia miradi hii.
Jumla ya vijana 1758 wamepata ajira katika miradi yote ya mkoa wa Kigoma, na kati yao wakina mama ni 176. Kwa hiyo bado natoa wito kina mama mjitokeze zaidi, mjituwape kazi. Isipokuwa natoa tena wito, kuna baadhi ya watu sio waaminifu, wamekuwa wanaleta wizi mbalimbali, wanatutia aibu, hizo tabia waache. Na bado wananchi wetu wengine wanakuwa barabara ambazo zimekamilika wanafanya uharibifu, wanaiba alama za barabarani, na hata wengine wanachimba barabarani, wanapisha mifugo barabarani, hairuhusiwi. Mheshimiwa Rais ametuletea fedha nyingi, tuzitunze, tuziheshimu.
Hii ndio cha Pride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.